إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الآيات. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Mola mtukufu na kuacha makatazo yake Allah tabaraka wa ta'ala kama anavyotaka yeye mwenyewe na kuridhia. Tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na hikma zake, kutokana na ule ukubwa jambo la kuipata pepo, kutokana na thamani ya hali ya juu ya jambo la mtu kuingia peponi, basi kwa mapenzi yake Muumba tabaraka wa taala akatuwekea njia mbalimbali zenye kulingana na hali za viumbe wote duniani. Wale waliopewa mali wapite njia fulani na fulani, iwe ni wepesi kwao kuingia katika pepo. Hata na wale ambao hawakupewa mali, na wao wana uwezo wa kupita kwenye njia fulani na njia fulani ili waipate pepo. Isije ikawepo hoja kwa watu ya kwamba pepo hii ilikuwa ni ghali na sisi hatukuwa na pesa za kuinunua. Wachache ndio ambao walikuwa na uwezo wa kuinunua. Mwenyezi Mungu akaweka njia za kuifikia hiyo pepo, aweze kuifikia mwenye mali na asiyekuwa na mali. Yote haya ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake. Alikuwa na uwezo Allah subhanahu wa ta'ala wa kutuumba, akatwambia nataka muitafute pepo. Kila mmoja kwa juhudi yake na nguvu zake ajipinde awezavyo, kisha aipate pepo. Na ingelikuwa hivyo wingi wangeliikosa, kwa sababu hatuna sisi utaalamu wa kuitafuta pepo vile anavyoridhia Mungu muumba tabaraka wa taala. Kwa mapenzi yake akatuwekea njia mbalimbali. Miongoni mwa hizi njia, ndugu zangu wa Kiislamu, ni ibada ya funga na kudiriki mwezi wa Ramadhan. Ni njia nyepesi ambayo Allah jalla jalalu, moja katika milango ya pepo ameuita Rayyan, babun lisaimin, ni mlango maalum watakaoingia watu special ambao walikuwa ni wafungaji kisawasawa katika ulimwengu huu. Na katika funga zinazopendeza zaidi mbele ya Allah au ibada zinazopendeza zaidi mbele ya Allah ni ibada za faradhi kabla ya ibada za sunna. Na hakuna fardhi yenye nguvu katika funga kuliko hii fardhi ya Ramadhani.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtuhu alayhi, hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa kitu ambacho ninakipenda sana kulikoni pale alipojikurubisha kwa jambo nililomfaradhishia. Asing'ang'anie mtu ibada za sunna kwa wingi hali ya kuwa za faradhi hazina kiwango cha thamani kwake. Kwanza tutekeleze faradhi vizuri alizozifaradhisha Allah, kisha baada ya faradhi ndiyo yafuatie matendo ya sunna kwa wingi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, anasema Allah, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna mbalimbali baada ya kutenda faradhi, akazikithirisha ibada za sunna mpaka itafikia wakati mimi nitampenda. Kwa hivyo katika pepo ambayo imepewa mlango wa Rayyan, nafasi ya kwanza ya wafungaji watakaokuwa na nafasi kubwa ni wale ambao wataitumia vizuri nafasi ya mwezi wa Ramadhani. Mghafiliko wetu sisi juu ya masiku matukufu yenye baraka tuliyonayo utatunyima mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyaman ma'dudat, Mungu aliyeumba anasema haya ni masiku machache. Kama tukivuta taswira tulipokuwa tukipeana bishara ya kwamba karibuni utaingia mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ni siku za kufumba na kufumbua mpaka hapa tulipo hivi sasa, na tukiwa tunazungumza tumekwisha kulikata kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani. Ayyaman ma'dudat, kiuhalisia yatuonyesha vipi ni siku chache zenye kuhesabika, vipi mwanadamu anatakiwa kuweka pembeni mishughuliko, pirika za kidunia, ashughulikie nafasi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, kwani ni siku chache zenye kuhesabika. Usije ukafika wakati, ewe ndugu yangu Muislamu, Ramadhani ikamalizika hujaitumia ipasavyo. Si katika wale ambao walioimarisha Ramadhani yao kwa Qur'ani nyingi, kwa istighfar nyingi, kwa kumswalia Mtume sana, kwa kusali ibada za sunna sana, kwa kusimama swala za tarawehe na visimamo mbalimbali vya usiku sana. Funga ikawa ni funga yenye usingizi mwingi, yenye stori nyingi, haina thamani yoyote mbele ya Allah zaidi ya njaa aliyokaa nayo mtu. Na wakati mwingine njaa pia isiwe na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa machofu matupu atakayoyapata mtu, kwa sababu mtu anafunga halafu hachungi maneno yake, hachungi vitendo vyake, hachungi anayotizama. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, huenda mfungaji laisa lahu hadhun min siyamihi illa aljuu wal atash, asipate chochote katika funga yake isipokuwa njaa na kiu peke yake. Ndivyo alivyoambulia mchana kutwa, kwa sababu hakujichunga na vyenye kubatilisha funga yake, hakuwa na vitu vya ziada vyenye kuongeza ujira wa funga yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, masiku yanakwenda zake, masiku yanakwisha. Hapa tulipo leo tutakuja kukumbushana baada ya kidogo. Tuliamrizana, tulikumbushana, siku zinakwisha. Ayyama ma'dudat, watu wako katika maghafiliko ya dunia. Iqtaraba linnasi hisabuhum, Mwenyezi Mungu anasema imekwisha kukurubia hisabu ya watu, kiyama kiko mbele yetu. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu bado wapo katika maghafiliko mkubwa, wanapuuza maamrisho ya Mola wao. Misimu kama ya Ramadhani inaingia, watu hawana habari kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani kwao wao ni sawasawa tu. Hawakuwa ni wenye kuzidisha kheri zao, hawakuwa ni wenye kupunguza maovu yao. Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un. Ramadhani inakwenda zake, ndugu zangu wa Kiislamu. Anayetakiwa kufanya tathmini katika Ramadhani, tusisubiri yakatufika mauti tukamwambia Mola Tabaraka wa Taala, niende nikatende matendo mema katika yale niliyoyawacha huko duniani.
Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema kalla, sivyo hivyo, innaha kalimatun huwa qailuha. Haya ni maneno tu atakayoyasema mwanadamu kwamba nikirudishwa duniani nitakwenda kutekeleza, nataka mwaka mzima uwe ni Ramadhani, nitaufunga, nitasimama usiku kusali, nitajitahidi katika ibada. Wakati alipewa Ramadhani yenye masiku machache yenye kuhesabika, yalimshinda, yalimshinda. Leo atataka kurudi duniani na yuko tayari aambiwe mwaka mzima ni Ramadhani, awe anafunga mchana wake na usiku wake anasimama swala ya tarawehe, yuko tayari. Wakati huo ashakutana na Mola wake tabaraka wa taala. Kalla, muongo, innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno tu anayoyadai mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotoa fursa hiyo. Walau tara idh wuqifu ala an-nar, laiti ungeliona ewe ndugu yangu Muislamu, lau watu wanaposimamishwa katika kingo za moto, watu wamekwisha kuhukumiwa, hukumu zao ni mbaya, siku zao duniani walizitumia vibaya, misimu mikubwa ya Ramadhani na mengineyo ilipita, hawakunufaika nayo na chochote mpaka imemalizika, hawana faida, wakala hasara maskini. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Hapo wakati huo Ramadhani hakuna tena, ule mwezi ambao ndani yake kuna usiku mmoja sawa na miaka 83, khairun min alfi shahr. Watu walilala, watu walikuwa bize mchana kutwa, machofu ya bize za kidunia yakawafanya wakaukosa usiku huo ukapita bure bure. Faqalu, watasema mbele ya Mola wao tabaraka wa taala, ya laitana nuraddu, wallahi tunatamani turudishwe tena duniani, wala nukadhiba biayati rabbina, na tusende kuzikadhibisha aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tukawe katika waumini wa kweli wenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Bal bada lahum sayyi'a ma kanu yakhfuna min qabl. Allah anasema hapana, sio kweli. Sasa hivi wanasema maneno haya kwa sababu yamekwisha kuwadhihirikia mbele ya Allah jalla jalaluhu yale waliokuwa wakiyaficha hapo mwanzo. Sio wa kweli kwamba walikuwa wakiwa na hamu ya kwenda peponi. Mioyo yao ilificha makubwa kwamba wao walikuwa na hamu kila mmoja awe na nafasi katika dunia, kila mmoja atajike katika dunia, kila mmoja aonekane yeye ndo yeye, aache urithi wa watoto na wajukuu na vitukuu, akiwa yeye yupo duniani awaandalie mpaka wajukuu wake. Hawa ndio watu waliowaficha katika vifua vyao, leo yanawadhihirikia vibaya mbele ya Allah. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, sasa wanaona hasara ya yale waliokuwa wameyarundika katika vifua vyao, yakawashughulisha na kutumia fursa kubwa kubwa alizowapa Mwenyezi Mungu katika mchana, katika masiku ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Na binadamu walivyo, lau kama atarejeshwa duniani, wallahi atarudia yale yale aliyokatazwa kuyafanya. Amekwisha fika mbele ya Allah jalla jalalu, amekwisha ona adhabu za Allah tabaraka wa taala, anatamani kurudi duniani ili apatilize yale aliyoharibu. Wallahi, ewe ndugu yangu Muislamu, utakuja wewe na mimi tutamani masiku haya tunayadharau hivi sasa, tutakuja kutamani yarudi tena haya. Wallahi atarudi tena haya. Ikimalizika Ramadhani hii, daftari la Ramadhani hii imefungwa. Tasubiri nyingine kama tutaidiriki, tasubiri nyingine kama tutaidiriki tukiwa na afya za kuweza kuifunga, tasubiri nyingine tutakayoidiriki tukiwa na afya za kutuwezesha kusimama katika visimamo vya usiku. Huenda tukaidiriki, lakini tukiwa tayari ni wagonjwa, hatuwezi kufunga wala hatuwezi kusali. Fursa iko mikononi mwetu hivi sasa, kabla hatujatamani tena kurudi. Na wallahi, lau mwanadamu kama atarudishwa tena duniani, atakuja kupumbazika na dunia. Anasema Allah jalla jalalu, walau ruddu la'adu lima nuhu Wa innahum lakadhibun. Na lau kama atarudishwa duniani atakuja kurejea yale yale aliyokatazwa na Mola wake. Hakika hawa watu ni waongo sana. Qala rabbi irji'uni, atamwambia e Mola wangu nirudishe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niende nikatende matendo mema katika yale niliyoyawacha huko duniani. Kalla, sivyo hivyo, sio kweli kwamba ukirudishwa utakwenda kuyatenda matendo mema. Haya ni maneno tu. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu anasema mbele yetu hapa, wa min waraihim, mbele yao, mbele yao kila mmoja katika kiumbe, barzakhun, kuna maisha ya barzakh baada ya kutoka roho, kabla ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Kitambo hichi kinaitwa maisha ya barzakh. Ndugu yangu Muislamu, yako hapa miaka hii 40 inayotuzuzua, miaka 50 inayotuzuzua, miaka 60 inayotuzuzua haitokuwa na thamani yoyote ukilinganisha na miaka 500 tutakayokaa katika maisha ya barzakh. Tumia misimu aliyokuwekea Allah, misimu michache ambayo ni ayyama ma'dudat, ikunawirishie kaburi lako miaka 1000 utakayokaa katika kabri. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Usiharibu miaka 1000 utakayokaa kaburini kwa sababu ya miaka 40 uliyopewa hapa duniani. Kuna aqilan, tumia akili yako vizuri. Usiharibu maisha yasiyokuwa na mwisho kwa sababu ya kichache alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadhani itakwisha, Ramadhani itakwenda zake. Ishu sio kumalizika Ramadhani, Ramadhani itarudi tena mwakani insha Allah. Ishu ni kuwa itakaporudi Ramadhani itatukuta mimi na wewe au haitatukuta? Ishu ni kuwa itakapotukuta tena Ramadhani tutakuwa ni wazima au tutakuwa ni wagonjwa. Hiyo ndiyo ishu. Ukilielewa hilo, ndugu yangu Muislamu, usiwe tayari kupoteza fursa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa hivi sasa. Sasa hivi Ramadhani unayo mkononi mwako, hii ni fursa yako, haya ni mamlaka na madaraka amekupa Allah. Unaweza kutasarrafu utakavyo. Poteza usingizi wako kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya Mola wako, poteza muda wako kwa ajili ya kuyasoma maneno ya Mola wako. Wewe ndiyo mfalme hivi sasa umekamata. Usisubiri siku ambayo atakamata madaraka mwingine halafu uje umwambie na mimi nilikuwa nimetawala katika nchi hiyo. Sasa utawala sio wako. Ikikukuta Ramadhani nyingine wewe huna afya, wenye afya watakupita kwa mengi, ndugu yangu Muislamu. Na bora itukute aliyekuwa hatuna afya, angalau Allah katubakishia ulimi wa kuleta istighfar, huenda isitukute kabisa, enyi ndugu zangu wa Kiislamu. Fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Waliopoteza muda wao duniani watakapodai kurudi duniani, Mwenyezi Mungu awaambie hapana, mtakaa katika makaburi yenu mpaka siku ya kufufuliwa. Itakapofika siku ya kufufuliwa, fa idha nufikha fi sur, Likapulizwa katika baragumu na malaika aliyewakilishwa juu ya kazi hiyo. Fala ansaba bainahum yawmaidhin, hakutokuwa na nasabu za kujifakhirisha na kujigamba kama ambavyo watu nasabu zao zilikuwa wakijifakhirisha kwazo duniani. Na hii ni kinaya ya kwamba itakapofika siku ya kufufuliwa hakutokuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa watu likiwaendesha mbio duniani wakaacha taa za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya biashara, wakaacha taa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ukabila, wakaacha kumridhisha Allah kwa sababu ya nasabu zao, wakadharauliana, wakakejeliana, matajiri wakawadharau maskini, maskini hawakuwaheshimu matajiri. Ikifika siku ya kufufuliwa, vitapotea vijambo vyote ambavyo vilikuwa watu duniani vikiwashughulisha. Fala ansaba bainahum yawmaidh, hakuna nasabu siku hiyo kwamba sisi ni kabila fulani, sisi ni watu wa kampuni fulani. Siku hiyo mfadhaiko utawashughulisha watu. Wala yatasaalun, wala watu hawatakuwa wakiulizana lolote. Kila mmoja ana jambo lake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja ana jambo linalomtosha yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hahitaji habari ya mtu mwingine. Ewe ndugu yangu Muislamu, itulize nafsi yako leo hivi sasa kwa bidii ya muda mchache utakayoifanya juu ya mfadhaiko mkubwa utakaowakuta watu siku hiyo. Fanya jambo ambalo watu wanafadhaika, vifua vinaruka, shakhisat absaruhum, macho yamekodoka, watu hawana amani. Wewe itulize nafsi yako mapema leo kwa ayyama maadudat, masiku machache haya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaza kamba vizuri, siku yakija yakitokea mambo kama hayo, wewe nafsi yako insha Allah iwe katika watu ambao wako katika kivuli cha amani. Wala yatasaalun, hawataulizana chochote. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa ndiyo nzito siku hiyo, faulaika humul muflihun, hawa ndio watakaokuwa wamefaulu. Mizani ya mema, ndugu zangu wa Kiislamu, haijazwi kwa misumari, wala haijazwi kwa uzito wa saruji, wala uzito wa matofali na mawe, wala uzito wa chochote. Mizani ya mema yako unaijaza kwa misimu kama hii tulionayo, ndugu yangu Muislamu. Ibada ya sunna hivi sasa inalipwa kama faradhi, na faradhi mara mbili. Sadaka ndogo utakayoitoa wewe itakuwa na ujira mkubwa. Itoshe ndugu yangu Muislamu kumfungulisha kwako kinywa ndugu yako Muislamu aliyefunga, upate ujira mara mbili, wa funga yako na ujira wa funga yake yeye. Nini unataka wewe chengine cha ziada cha kujaza uzito katika mizani yako? Ubale wako kwa tende utakaomkatia ndugu yako wakati wa magharibi ukampa, ubale ule unazalisha ujira mara mbili. Funga aliyoifunga yeye, mnagawana ujira mara mbili. Faman thaqulat mawazinu, ya ibadallah, mtu ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito kama hivi, ya ibadallah, faulaika humul muflihun. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani ala al-lisani habibatani ila ar-rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kama huna pesa wewe za kutoa sadaka, je, hata ulimi huna wa kusema maneno haya? Mtume asema kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi sana katika ulimi, haihitaji pesa, haihitaji muda, haihitaji nguvu. Wallahi, upo kwenye kitanda chako na usingizi ushaanza kukuchukua, lakini unaweza kuifanya ibada hii. Khafifatani ala lisan, kwenye ulimi ni mepesi sana, lakini thaqilatani fil mizan, ni mazito mno katika mizani yako siku ya Kiyama. Faida kubwa zaidi, habibatani ila arrahman, ni maneno yanayopendeza sana kwa Allah jalla jalalu. Anafurahi kukuona wewe mja wake unamdhukuru kwa maneno hayo. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Intahat alqadhiya. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun.
Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni nzito. Ya ibadallah, msimu ndio huu wa kuifanya mizani iwe nzito kuliko nje ya msimu huu tulionao hivi sasa. Huu ndo msimu wenyewe. Waman khaffat mawazinu, na wale ambao mizani zao zitakuwa ni nyepesi, hazina uzito, hakuna matendo mema, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio wale ambao wamezitia katika hasara nafsi zao. Fi jahannama khalidun, katika moto wa jahannam watakwenda kukaa milele. Naam, tutastahiki, waliyadhu billah, viumbe watastahiki kukaa katika moto wa jahannam kwa kuwa mizani zao zimekuwa ni nyepesi kwa misiba baada ya kupitiwa na misimu mizito kama hii misimu ya Ramadhani. Mpaka Ramadhani imalize, Muislamu akipimwa kiwango cha ibada kionekane hakina thamani. Hiyo funga yenyewe inayofungwa katika mchana wa Ramadhani haina thamani, ni funga ya kuchezewa keram au uchezewe karata au ya kuangalia michezo, silsila musalsalati mbalimbali katika matelevision, au kupoteza muda katika TikTok, au kupoteza muda katika YouTube, au kupoteza muda katika mambo yoyote yatakayokuwa katika mambo ya kipumbavu. Ndiyo funga zetu ziko hivi. Tutastahiki kukasirikiwa na Allah ikiwa Allah alituingiza katika mifumo kama hii. Wengine Allah jalla jalalu wakuwapa taufiki wa kuidiriki Ramadhani, wengine leo wanaswaliwa hivi sasa hivi tunazungumza, Masjid Musa kuna janaza inaswaliwa, ndugu zangu wa Kiislamu, hivi sasa hivi tunazungumza, ameshadondoka mtu ndani ya Ramadhani. Vipi mimi na wewe Allah katubakisha ili tuzingatie mambo kama haya, angalau tuongeze ibada, halafu tunakutana na Allah jalla jalalu, fursa ya dhahabu ametupa kuimaliza Ramadhani, halafu mema haya kuongezeka. Tutastahiki kuadhibiwa ndugu zangu wa Kiislamu, wala tusijitie udhuru katika nafsi zetu, labda labda, hakuna cha labda. Faman khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum, wamezitia katika hasara nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakwenda kukaa katika jahannam. Talfa'u wujuhahum an-nar, nyuso zao zitaunguzwa na kubabuliwa na moto wa jahannam. Wa hum fiha kalihun, na wao ndani ya moto wa jahannam watakuwa kalihun. Alkalih ni mtu ambaye ameungua uso wake, ngozi yote ya uso imetoka, mijino hivi imebakia, mafizi yametoka hivi, uso mbaya sana, alkalih. Ndivyo watu watakavyokuwa katika moto wa jahannam. Midomo hizi, ngozi za mdomo zote zishababuka, sasa mijino tu imebakia na mifizi hivi imetoka katika moto wa jahannam. Allah jalla jalalu anazungumzia mazingira kama hayo, wa hum fiha kalihun. Waambiwa maneno mazito, alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun, nyinyi hamkuwa mkisomewa aya za Mwenyezi Mungu duniani kisha nyinyi mkawa mnazikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya anapoambiwa mtu katika moto wa jahannam, maanake ni adhabun qalbiyun, ni adhabu ya moyo, baada adhabin jithmani, baada ya adhabu ya kiwiliwili inayowapata ya kuunguzwa na moto wa jahannam, sasa wanapewa na adhabun qalbiyun, adhabu ya moyo, yani wanaambiwa maneno ya kuwatia uchungu. Nyinyi mlipewa fursa katika dunia mkapitiwa na Ramadhani moja, mbili, tatu, kila mwaka Ramadhani ilikuwa inakuja, halafu haikukunufaisheni chochote. Tunaweza ndugu zangu wa Kiislamu tukajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyama ma'dudat, masiku machache haya. Wakaambiwa watu, mlikuwa mnakadhibisha kwa vitendo vyenu wakati mwingine, kwa maneno yenu wakati mwingine, na kwa mioyo yenu wakati mwingine. Si lazima mwenye kukadhibisha aseme mie siamini mie, au lazima afanye vitendo vibaya mimi hivi. La, yatosha mtu moyo wake kule kutokuyakinisha uzito wa jambo la akhira, uzito wa jambo la adhab, uzito wa jambo la pepo. Haithamini. Ramadhani imeingia, ni usingizi mwingi tu, mwenyewe analala anasema nasogeza muda mbele ifike magharibi. Umekula hasara, si muda wa kusogeza muda mbele huu kabisa kabisa. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Watajitetea watu mbele ya Allah, wamwambie Allah, ghalabat alaina shiqwatuna, ule uovu ambao wewe ulitukadiria sisi, Yaani wanamsingizia Mungu, wewe ulikwisha kutukadiria sisi tuwe waovu. Kwa hivyo ule uovu, ile qadar ambayo wewe ulikwisha kuikadiria ilituzidi nguvu. Sisi tulikuwa tunataka kusimama kwenye tarawehe, lakini wewe Mungu ndio ulikuwa ushakadiria kila kitu kwamba sisi tusiswali tarawehe. Hii ni hoja watu watakuja kuitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghalabat alaina shiqwatuna, ule uovu wetu ambao ulikwisha kutukadiria, ule uovu ulituzidi nguvu, ulikuwa unatulazimisha. Mimi sitaki mimi kwenda kwenye kula mirungi, mimi sitaki mimi kwenda kwenye mambo ya haramu, lakini qadar inanivuta. Si kweli. Hebu amua leo, pesa sitoi kununua mrungi, tuone ile pesa itoke yenyewe mfukoni, kisha isiende kununua maziwa, iende kwa Mmeru. Yenyewe imetoka mfukoni, haiendi kununua maziwa ikakupa vitamin katika mwili wako, inakwenda kwa Mmeru yenyewe unaiona. Kisha wewe iambia, we pesa wewe, we pesa wewe, duka lile pale bwana kanunua maziwa, kumbe hii mimi ni ya mirungi mie, Mungu kankadiria, iende yenyewe kwenye mirungi. Hapana, unaitoa wewe, unaitoa wewe na maovu unayoendea wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea pazia katika qadar. Hakuna hata mmoja katika sisi anayejua kadari yake ni ipi. Huenda wewe umekadiriwa uwe shekhe, uwe mwanachuoni mkubwa, lakini kwa uovu wako mwenyewe wewe hutaki. Kwa hivyo hii ni hoja watu wataitoa mbele ya Allah, lakini hoja ambayo haina mashiko. Qadar Allah ameziwekea pazia. Unachotakiwa kukifanya, hakikisha umesimamia maamrisho ya Mola wako, hakikisha umeacha makatazo ya Mola wako. Hapo ndio utajua kadari yako Mwenyezi Mungu alikuandikia vipi, mwisho wako pale anapokukuta mauti yako. Ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ewe Mola wetu, tutoe katika moto wa Jahannam, tunakuahidi lau kama tutarudia tena kwenda kula mirungi, lau kama tutarudia tena kwenda kufanya uzinifu, lau kama tutarudia tena kwa walevi, lau kama itaingia tena Ramadhani kisha tukazembea, fa inna dhalimun, hapo tutakuwa kweli sisi madhalimu. Hebu tutoe, halafu uone ukiturudisha tutakwenda kufanya nini? Wapi? Hakuna kurudi tena, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu atawaambia maneno mazito, sentensi moja lakini ya kumkata mtu matumaini kabisa kabisa. Hizi sentensi za kawaida tunazozisikia duniani, mara sijui rais wa nchi fulani anasema kumwambia mpinzani wake, we fanya vurugu we, lakini hapa hakuna handshake. Hiyo kauli ya kawaida wala haishtui kabisa. Kauli nzito sio handshake. Kauli nzito ni kauli ya Allah atakapoambia watu katika moto wa Jahannam, ikhsau fiha wala tukallimun, kateni tamaa, kateni tamaa wala msizungumzishe, nyamazeni kimya, nilikupeni umri mrefu, nilikupeni fursa duniani. Awalam nuammirkum, hatukukupeni umri ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao angeliweza kukumbuka yule mwenye kukumbuka. Ramadhani ngapi zimekupitia? Leo unakuja kusema utolewe katika moto, urudishwe, eti upewe Ramadhani nyingine utaifunga vizuri. Ikhsau fiha wala tukallimun. Mwenyezi Mungu awaambie kateni tamaa, nyamazeni kimya, msizungumzishe, hata maneno yenu sitaki kuyasikia. Ndiyo maana yake hiyo. Innahu kana fariqun min ibadi yaqulun rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Huko duniani kulikuwa kuna gurupu la waja wangu wema walioshika ibada, wakawa wanasema rabbana amanna, ewe Mola wetu tumeamini, faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe, tunakuomba uturehemu, wa anta khairur rahimin, wewe Allah ni mbora wa kurehemu. Watu hao nyinyi mlikuwa mnawaona duniani wenye kusimama kufanya ibada Ramadhani wakaitumia vizuri, fattakhadhtumuhum sikhriya, nyinyi mliwafanyia masahara, mliwadharau, na zile dharau zenu kwa watu wale, hata ansaukum dhikri, zikakusahaulisheni utajo wangu, zikakusahaulisheni ibada, kwamba na nyinyi mwatakiwa kuwa kama wale, lakini mkaona wale hawana muda, wale hawana kazi za kufanya za kutafutia pesa, wale sisi tuna mambo yetu, wacha tuyaende mbio. Wale mkawadharau walioshikamana na ibada wakaitumia fursa ya Ramadhani vizuri, dharau zenu Pelekeeni nyinyi kusahau, hata nyinyi mnawajibikiwa kuwa kama wale. Wa kuntum minhum tadhakun, na mlikuwa mnawacheka kabisa. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah atawaambia sasa mimi leo nimewalipa wale kwa subra walionayo, walisimama katika ibada, wakajizuia katika maovu, subra yao leo malipo yake annahum humul faizun, wao ndio waliofaulu na nyinyi mliozembea ndio mliokula hasara, na hapa hakuna tena kurudi katika ulimwengu wa kidunia kwenda kupatiliza yale ambayo mmeharibu. Ndugu zangu, itoshe kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mauidha kwetu alipotuambia ayyaman ma'dudat. Haya ni masiku machache yatamalizika, na baada ya hapo rabiha fihi man rabiha, atakuwa amepata faida yule ambaye amepata faida, wa khasira fihi man khasira, na amekula khasara yule aliyekula khasara. Fakunu min arrabihin wala takunu min alkhasirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.